Three.
Hi guys, mambo vipi? Na hope kila mtu ako poa. Huyu ni Njau wa Qatar hapa. Na venye nilikuwa nimesema kuna video sasa nilikuwa nataka kuwaletea job opportunities. Kwa sababu most of the people wamekuwa wakiniuliza tunaweza pata job aje, kunaendaga aje, unaweza nitafutia job. To be sincere, kama saa hizi job kupata juu ya hii COVID ni shida. But kuna ile, but unaweza pata job after. Na kuna watu wengine unaambiaga, kuna mtu unaweza mwambia job imetokea, ameshinda akikuuliza job imetokea, lakini kuna vitu huaga hana. Sasa unashindwa, mtu alikuwa amekusumbua anataka job, lakini ukimwambia sasa kuna opportunity, kuna vitu hana. Sasa ili hii mistake isirudie na isikue na kila mtu, kuna vitu nataka kuwaambia zenye unafaa kuwa nazo ili ukiutafuta job ujue kenye unafanya. Mimi niko na ma agent, niko na agent wawili najua very genuine. Na huyu agent si wenye wanakuambiaga leta pesa, leta pesa. Huyo ni mwenye akikupatia visa, visa yako ikitoka sasa mnaenda mnalipa. Na visa lazima mimi lazima ni confirm nione ni genuine, kwa sababu unaweza letewa visa na ni fake. Lakini hao maagent wenye naongelea, wenye sita shida nikiwaambia ni kina nani, lakini tutakuja hapo baadaye to our next video. Hao ni my agent genuine na hawa sio wenye wanakulaga pesa za watu, kwa sababu my agent ni wengi na ni fake. Kitu ya kwanza, kama wewe ni fresher unataka kukuja nini, any Gulf country, lazima ukuwe mtu very disciplined. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukuwe na discipline, na discipline itakufanya ukuwe mtu patient, ukuwe mtu very patient. Sio kushindaga ukisumbua mtu, kwani huyo jamaa alikula pesa yangu. Lazima ukuwe very disciplined na ukuwe patient, kwa sababu naweza kwambia job itatokea kesho. Unajua mimi siye mwenye nakuandika, mimi ni job nakutafutia. Na dhurumi, unajua kuna mwenye sasa boss yeye mwenyewe kabisa. Huyo boss mwenyewe akisema hataki mtu na already mimi nilikuwa nimekupromise, hakuna kitu naweza fanya, na mimi siwezi kuwa nimekula pesa yako. Kitu ya kwanza, ya kitu ingine si ya kwanza, lazima ukuwe na passport. Sasa unaweza tafuta job na huna passport. Wakati job inapatikana huna passport, unataka ufanywe nini? Enda u apply a passport. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na before you apply passport, lazima uende uangaliwe kama you are medically fit. Unajua ukikataa kujijua, hata uende medical ya Kenya, ukuje huku any Gulf country mimi yenye najua, kitu ya kwanza huku mtu anaendaga medical. Na medical ya huku si ile ya ujinga. Ukipimwa tu uonekane wewe ni mgonjwa, uko na ukimwi, uko na kitu kama TB, yani hizo kuna hizo magonjwa. Ukionekana uko na hizo magonjwa, I swear utarudishwa. Hiyo haina nini. Na kama ni fair, agent mwenye alikuleta yeye ndiye ataanza sasa kulalamika tena, kwa sababu lazima alipe fare ya kukurudisha kwenu. Hiyo inakuaga, hiyo lazima uripotiwe. Hiyo ni kitu kingine. Tengeneza CV yako. Kaga na vitu ready. CV weka kama kaga na CV. Si eti nikikwambia hey, job imetokea hata CV huna. Kwa hivyo ukuwe na passport, CV, alafu ujue before uchukue hizi passport ujue hauna ukimwi. TB huwa inapona, unaweza tengenezwa TB hata ukiwa na uko Kenya na uponwe. Kwa hivyo kuna vitu vingine. Kama wewe ni msichana, don't be pregnant. Unajua unaweza kuja ukiwa huku mjamzito hata wewe dada yangu. By the way, hii ni kitu serious. Kuna wasichana wengi wamekuja huku wakiwa na mimba kwa sababu already job imetokea, ako na mimba. Ukikuja huwezi kaa, huwezi zalia huku. Unarudishwa hapo hapo. Usikuwe na mimba. That is very true. Haya. Tumeongelea hizo. Kitu kingine inasumbuaga watu sana ni salary. Mtu hajapata job lakini anashinda kuuliza salary nitapata pesa ngapi? Nitapata pesa ngapi? Salary, most of the Salary inategemea na kazi yenye unapata. Kama wewe ni dereva, unategemea wewe ni dereva aina gani. Hiyo salary siongelei hapa, hiyo ni kitu security, hiyo ni kitu nini, ni kitu ya private. Kwa sababu sio mimi. Unajua hata sasa naweza kwambia, lakini kuna ile target ya kutoka 1500, hiyo ni Qatar Riyal. Most of the people wanaanzaga na hiyo pesa. Ukiwa mgeni hiyo pesa. Hiyo 1500 ukimultiply by the rate, kwa sababu inapelekanaga na rate, and most of the time rate hukuaga 28, 27, utapata mshahara yako ni pesa ngapi. Kama unapewa accommodation, kama unapewa chakula, yani kama hupewi hiyo accommodation, kama hupewi chakula, but watu wengi hupewa accommodation, hata chakula watu hupewa, lakini chakula sana sana sio wengi hupewa, na hata unless unafanya kazi kwa hoteli, wengi wao sionagi wakipewa chakula. Pesa yao inaongezagwa kama 300 pale juu ya chakula. Kwa hivyo unapata unapewa 1800. Hiyo mshahara si mimi, hiyo siwezi ongelea. Hiyo ni venye bosi mwenye anataka kupea job anataka. Kitu kingine, kama ni dereva, kama ni kazi ya dereva, tukipata opportunity na mtu ni kazi ya dereva, ukuwa unajua kuendesha gari. Kwa sababu wacha nikwambie kitu kingine. Kama huku kwenye mimi niko Qatar, na kama ni kwenye huku Qatar niko na hujui kusoma, unajua kuna watu wanajua kuendesha gari na hawajui kusoma. Huku sitaki kushinda nikikudanganya. Kama ni driving lazima ufanye na kompyuta. Ukienda kufanya test ya kwanza inakuwaga theory. Kama hujui kutumia kompyuta ama unajua hujijui kisugu nini, my friend, utaangukia theory mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, urudishwe kwenu ama upewe kazi ya kuosha choo. Hiyo sikudanganyi. Hiyo nayo ni ukweli. Hata kama unajua kuendesha gari, ujue unajua kutumia at least kompyuta kidogo, kwa sababu mtihani ya kwanza utafanya na kompyuta pale. Lazima ujue kuitumia. Hiyo ni theory. Practical, kama wewe ni dereva, tunakwenda tukuendete. Na sijui kama niachie hapo, nitakuja next na video nyingine, kwa sababu kuna vitu zingine nataka ku clarify. Watu wanauliza hii job itakuja lini? Inapatikana wapi? Agent yako wapi? Mimi mwenyewe si mimi ndiye nimeanzisha. Tugojee COVID-19 iishe. Lakini hata kama inaisha, wewe unajua uko medical fit na uko na passport, hizo vitu zingine wewe kaaga na hizo vitu. Ujue wewe mimi na CV ukuwe nayo. CV ni curriculum vitae. Vitae. For the first time nimetumia long short short long short long times. Kwa hivyo ukikuwa medical fit, ukuwe na passport, ukuwe na CV, after COVID-19 job tutatafuta, kwa sababu lazima tusaidiane. Sisi tuko huku tusaidiane, nyinyi mko huko mtusaidie. Ama namna gani? Mungu awabariki sana, tupatane kwa video nyingine. Alafu si hapa kwa YouTube, si msubscribe tu. Akiendani subscribe. Ni Njau wa Qatar. Thank you so much.
Nimere matigaskip.
Na musi skip, do not skip.